Changamoto ya pili ambayo nimeiona ya matumizi ya mbolea hapa Mwanza na kwa kanda la Ziwa kwa ujumla ni kwamba wakulima wengi huwa hawana namba ya ruzuku. Maana yake hawawezi kunufaika na ruzuku ya serikali kuhusu mbolea, na mbolea zetu ziko ndani ya mfumo wa ruzuku kama serikali ilivyoamua. Changamoto ya tatu niliyoiona ni kwamba kuna baadhi ya wakulima ambao wanawaza kwamba kuna mazao ambayo hayahitaji mbolea kama kahawa, kama migomba na kadhalika. Wakulima wanawaza kwamba hayahitaji mbolea, mtu anapanda tu halafu ataendelea kuvuna milele na milele bila mbolea. Hii haiwezekani, haiwezekani kwa maana zao mmea unapostawi lazima upate virutubisho, lazima unyonye udongo, na unaponyonya udongo basi itafika sehemu fulani ambapo virutubisho vitaisha. Virutubisho vikiisha ndani ya ardhi yako, ndani ya udongo wako, kulima utalima, lakini mavuno utapata karibu sufuri, hutapata kitu.
Cha kumshauri mkulima, kuna wakulima tunatembelea vijijini, unakuta mtu mkulima ana uwezo wa kuhudumia shamba eka moja au eka mbili, lakini anataka kuonekana kijijini ana shamba la eka 10 ambalo hawezi kuhudumia. Mwisho wa siku analitelekeza ama analiacha, anaacha, anapata mavuno machache. Kwa hiyo wakulima wote na washauri walime kitija. Eka moja inaweza kupatia gunia 20 mpaka 30. Lakini mkulima anaweza kalima eka 5 akapata gunia 15, 18, ambacho hayo mavuno anaweza kupata kwenye eka moja. Ndo na shauri sana wakulima uchaguzi sahihi wa mbegu na kuzingatia kanuni bora za kilimo bora. Basi eneo dogo mavuno mengi.